Bado tumetia kambi hapa stesheni mwanamichezo, na huyu ni Kevin Yanga. Kevin, mambo vipi?
Mambo fresh mshikaji wangu.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Yaani leo una furaha.
Ah, furaha ipo kila siku kwa mwana Yanga. Furaha kwa mwana Yanga kama kawaida yani. Yeah.
Ushindi wa goli 5.
Ushindi wa goli 5 ile kawaida ile, nishampiga mtu mzima wao mwenyewe chuma 5. Hawa kina Dodoma Jiji, wakina JK. Afu JKT unajua anajirudia rudia ujue. Ya Gamondi naye nishapigaga 5 pale Chamazi pale. Kwa hiyo unaona 5 anaipenda huyu.
Hii inachagiza nini sasa kuelekea kwenye dabi? Inaonekana furaha mlioipata kubwa zaidi ni pale Dodoma.
Ah, ni furaha ya kwanza sio kushinda goli 5. Unajua unavyoshindana na mtu unaangalia na mpinzani wako anapokuwa anakuja. Kwa furaha yetu sisi tumepata Simba kutoa sare kidogo, mechi ya tarehe 1 ile kidogo ile tension imepungua. Kwa sababu sasa hivi tumempa gap la pointi 5. Kwa kama gap la pointi 5 inamaanisha ile mechi ya Yanga watapocheza na Simba, ile mechi inabidi sisi tuende kwa mkakati. Tusiende kwa kutaka kuforce tumfunge Simba. Umeona eh? Kwa hii matokeo ya jana ambayo Simba kayapata Dodoma Jiji. Kwamba sasa hivi tuna pointi 5 tushampita Simba. Sasa mechi ya tarehe 1 kocha ndamshangaa kama mechi inaanza tu tunataka tuforce tumfunge Simba. Ah, yule anataka sisi tucheze, yani yeye ndo aforce kutufunga sisi, tutamfunga kiurahisi. Umeona eh? Kwa sababu hata tukipata tena sare na Simba, tayari bado gap lile pointi 5 na kwenye ushindani wetu ndo sisi mimi na huyu. Kwa hiyo ya Dodoma Jiji hii itamtesa mpaka ligi inaisha. Hii point aliyoiacha ya jana hii. Kwa Yanga ile dodo kwetu tumepata. Dodo kubwa, tunashukuru Mwenyezi Mungu katuachia.
Wanasema mmeicheza mechi ya Dodoma.
Hatujaicheza mechi, kwani mechi ya Yanga na Mbeya City kule waliicheza Simba? Hawajaicheza, si sare tulitoa sisi. Yeah, na ile game sare tu kama kawaida. Ila Simba akicheza na timu ambazo kidogo zina discipline kwenye kukaba, Simba anapata tabu sana. Anapata tabu. Sasa timu yake inataka timu pinzani zikiwa dhaifu dhaifu, usio ula achukue mpira apige chenga watu 4 5 ndo anataka yeye vile. Lakini akutana na timu yenye discipline ya kukaba, ina nidhamu ya kukaba na ina nidhamu ya kukaa na mpira. Simba hizo timu zinamsumbua sana. Wewe fuatilia tu. Simba acheza na hizo timu zinamsumbua. Osman anavyocheza na Mbeya City akamfunga goli 3 akajisifu na timu. Akaja hapa kwa Mkapa hapa. Akacheza na Azam kafa chuma ngapi? Kafa chuma 2. Akaonyesha kwamba wewe timu yako bado, yule timu yake bado, ila watu tu wanaiboost boost, timu nzuri lakini bado. Kwenye ubingwa bado.
Bingwa bado huku ina mabadiliko makubwa na wachezaji wanapata sifa kweli kweli kwa kile wanachokifanya.
Hapana, unajua kinachowasumbua Simba na hichi kitu Simba kitawasumbua so leo mpaka kama wataendelea na tabia hii kitawapa tabu sana. Simba waliochukua ubingwa misimu minne, ile timu waliochukua ubingwa misimu minne, wana Simba wengi wanaikumbuka ile timu yao. Kinachowaponza Simba hawataki kukubali. Je, Yanga ilikuwaje? Ile misimu ambayo wanachukua ubingwa ile, Yanga alikuwaje? Kuanzia kiuchumi mpaka wachezaji, Yanga alikuwaje? Sasa hivi Yanga anachukua ubingwa. Je, huyu Yanga ndio yule wa misimu minne aliochukua ubingwa? Utakuta hapana. Sasa yeye Simba anachukua ubingwa, mimi striker namtegemea Tariki Seif Kiakala. Yusuf Mhilu. Beki namtegemea Dante mimi. Dante namtegemea tena nambembeleza. Kiungo Mapinduzi Balama. Kwa nini Simba sio bingwa? Kwa hiyo Simba kinachowakosti, na hapo tena kuna mechi tulikuwa tunaenda kucheza ugenini za kimataifa zile. Chilo aligoma akaenda kwao Zambia kulima. Timu haina hela. Simba hii ina hela. Lakini kwa nini wanafeli? Hawataki kukubali kwamba Yanga ni bora kuliko yeye. Hicho ndio kinachowatesa. Yanga sisi tulikubali Simba ni bora. Tukafanya nini? Tukasema hapa Simba ili tumfikie ubora, tumfuate Simba kule kule juu alipo na ubora wake. Tunafanyaje? Hapa tusilete watu wa kubahatisha, tulete watu wa kumnyang'anya Simba ubingwa. Kwa sababu Simba alikuwa kina Meddie Kagere ujue ile. Ile Simba Simba kweli ile. Kina Lalibwalia, Simba Simba kweli. Kwa hiyo sisi tukafanyaje bana, twende Kongo, tukashusha Fiston Mayele, tukachukua Yannick Bangala, tukachukua Juma Shabani. Tukaenda Uganda tukamchukua Lidia Ucho. Tukaenda Mali tukachukua Djigui Diarra. Yaani tuliwafuata Simba kwenye ubora wao pale pale juu. Hawajashuka pale pale juu. Ila wakabeza usajili huu. Wacheza bendi hawa, lakini bendi ya Kongo.
Bendi ya Kongo hii.
Umeona sasa impact yake. Yanga ile tukamnyang'anya ubingwa. Kwa sisi tuka maintain pale pale. Kosa la pili walifanya hao walipomuuza Chama na Luis Miquissone, ndio pale walipoipoteza timu yao ile. Replacement wakaleta watu wabovu. Wakiishi maisha ya kukalili kwamba Yanga ubingwa alibahatisha. Wakaleta sio akina Duncan Nyoni, sio akina Peter Banda, wanaruka ruka tu. Mwisho wa siku angalia mpaka leo.
Wewe angalia hii Simba hii hapa sasa hivi, hii Simba hii. Wewe utafanisha Simba hii kama ukiungo Olemba huyo. Hivi Olemba unamfanisha na Lalibwalia? Yaani wewe kama wewe kabisa Olemba unamfanisha na Lalibwalia? Yaani striker Simba hii Selemani Mwalimu kweli? Selemani Mwalimu kweli akupe ubingwa wewe? Yaani umnyang'anye Yanga ubingwa wa Selemani Mwalimu? Fullback namba 3 Kibabage. Nyuma pale si ndio yule Toule. Unajidanganya. Uwezo ukachukua ubingwa kwa timu ile pale. Simba kama atachukua ubingwa, Yanga a drop performance.
Unaona hilo kwa Yanga? Yanga ambayo ilikuwa inazungumziwa haichezi mechi nzuri yenye kupendeza, lakini jana imeonyesha mabadiliko makubwa.
Kwa Yanga
Wewe huoni hilo?
sasa hiyo ni sasa hivi hizi media zishaharibika sasa hivi. Hizi media hizi hao wanajiita wachambuzi washatuharibia mpira na wanaendelea kutuharibia mpira. Kwa sababu hawa sio wachambuzi, hawa ni mashabiki waliojivika kivuli cha uchambuzi. Si umeelewa? Ndio wanatuharibia mpira. Yaani mimi kama ningepata nafasi ya kukaa na Mheshimiwa Paul Makonda ili kurekebisha mpira wetu na hawa watu warekebisha, ningemshauri Makonda, hizi redio hizi, mchambuzi mchukue mtu kama Julio, mweke pale, yule kacheza mpira. Akikaa hatochambua ushabiki. Mtu alicheza mpira siku zote wewe muoji, hachambui ushabiki. Sasa wale pale mtu kamaliza chuo tu, mwingine kamaliza alikuwa clear forward, katoka leo mchambuzi anachokichambua ajui. Dakika 70 mchezaji akicheza anakuaje, temper inakuaje, hajui kwa sababu hajawahi kucheza, discipline ya mpira haijui. Sasa wale wanajificha, wanaifanya wachambuzi, kumbe mashabiki. Wewe yule friji nani, friji bovu si yule. Hivi ushamsikiliza anachohojiwa yule, ndo mchambuzi yule. Ushamsikiliza anachokiongea? Hakuna anachokiongea. Sasa wale ndo wanaoziharibu hizi timu. Ndo wanakuambia Simba sasa hivi inacheza vizuri, Simba sasa hivi imerudi, kumbe waongo.
Sio kwamba kwa upande wa Simba na Yanga wa mashabiki, akisema upande wa huku upande wa huku utachukia, na akisema upande wa huku na upande wa huku utachukia vile vile.
Simama kama wachambuzi wa Ulaya. Hawa sisi mpira tunaiga kutoka Ulaya. Nenda Uingereza pale kaangalie Sky News au Sky Sport wale wakina Jamie Carragher, wakina Gary Neville, wakina Thierry Henry. Thierry Henry alishamshauri Rashford uko kwenye engo mpira kevu hivi. Rashford akajibu kwa Henry kwamba nimekubali. Kwa nini? Anajua Thierry Henry ashakuwa mfungaji bora ligi ya Uingereza. Thierry Henry ashachukua Champions League. Kwa hiyo mchezaji akikosolewa na mchambuzi, yule mchambuzi mchezaji mwenyewe, yule mchambuzi anamheshimu. Umeona bwana huyu jamaa ananikosoa bwana huyu, yule ana mafanikio makubwa. Sasa wewe mtu kama Paul Scholes leo anachambua mpira, anakuambia wewe Maino umekosea. Wewe Maino ndio msikiliza. Yaani Paul Scholes ana Premier zaidi ya 7. Ana Champions League, ana klabu bingwa dunia. Sasa wewe usimsikilize. Sasa wewe mchambuzi anakaa nani yule Geoffrey sasa anachambua nini sasa wewe? Mara mimi ni mshabiki wa Simba, afu nachambua nini sasa? Sasa ile wao ndo wanagawa sasa watu. Kwa mfano mimi akiongea Geoffrey, siwezi kumsikiliza mimi mtu wa Yanga kwa sababu najua huyu analeta ushabiki. Sasa vile vitu havitakiwi. Jamie Carragher yule ni Liverpool, lakini akiwa anachambua Liverpool, haweki maaba kwenye Liverpool. Anaongea fact ya mpira, Liverpool hapo wamedrop hiki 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 na hiki. Lakini hawa sasa hivi wanatugawa. Mshabiki wa Simba hawezi kumsikiliza Hans Rafael, anasema Hans Rafael Yanga. Kwa sababu nini? Kwa tabia hizo walizoweka wao, wanatuharibia mpira hawa.
Kwa kilichotokea siku ya jana, ushindi kwa Young Africans dhidi ya JKT bao 5 na Simba Sports Club kutoa suluhu pale Dodoma uwanja wa Jamhuri, kinaweza kikatupa mwelekeo wa kile ambacho kinaweza kikatokea pale Amani Zanzibar kwenye mechi ya dabi.
Mechi ya dabi, unajua mechi inachezwa sana nje. Haichezi ndani. Ye mechi inachezwa nje. Yaani sijajua karata watachezaje, lakini kwa ndani ya uwanja performance Simba ubora kumfunga Yanga ana. Yaani kwa performance ubora kumfunga Yanga ana. Labda kwenye hizi kamati hizi, makao wanazidiana kwenye kamati. Mimi nishaendaga ya moja hii, Ngao Jamii Fiston Kalala Mayele anafunga ile. Nishaenda kulinda pale, nishajionea madudu. Simba na Simba wewe usione Simba tunamfunga nyie huyu. Mambo yanayofanyika sio mchezo. Tusharudisha Alfadi pale. Amekuja mwanamke ana maiti ya mtoto amembeba, tumemzuia pale sasa. Hao usione tunawafunga hivi hivi, tunapambana nao sio mchezo.
Kumbe Kevin, ndo mambo yanayofanyika.
Ngao ya Jamii Fiston Kalala Mayele anafunga goli la kwanza. Imekuja saa 7 usiku Alfadi na mwanamke amebeba maiti ya mtoto, tukamzuia pale. Wakataka kutonga hadi hela tukakataa sisi. Wakajua ndo Yanga ile ya kina nani ile. Ya kina nani, ya kina Munyiza hela, tukagoma sisi. Sasa wewe mambo hayo Simba ukiona tumemfunga, yani kwenye kamati tumemzidi. Ila Simba ana kafara ya hatari.
Ujitoe kweli. Usione tunamfunga funga tu moja sio mbili. Hatari wa jamaa wale. Tena na hii si mwezi wa Ramadhani si kwa lazima. Tena hapa ndo Simba anakuwa hatari. Ndio maana hii mechi inaweza kwa yangu inaweza kuwa hatari. Simba hapa anaweza kufanya hata kufuru. Imada yake usawa tu. Atajitahidi hapa apate hata sare.
Kwa hiyo hii mechi unasema inachezwa nje ya uwanja.
Mechi nje ya uwanja, Simba na Yanga ni nje ya uwanja, ndani mwana anakamilisha ratiba tu. Atakayekuwa nje ndo huyo huyo. Ndani mwana anakamilisha ratiba tu, watu wanakimbia kimbia tu mule. Wewe utaambiwa goli leo linapatikana goli moja bila basi. Mpira ushaisha huo.
Lakini game kupelekwa Zanzibar, Simba wamekata tamaa kabisa.
Simba kule au uwanja sasa nasema unatumika. Sasa uwanja huu unatumika. Kwa mfano sasa ndo tunauliza tu wa Simba. Uwanja huu unatumika. Tusipeleke Zanzibar. Uwanja gani tukacheze mwingine? Yaani tuwaulize sasa tu wa Simba, tukacheze uwanja gani mwingine? Kafu wenyewe viwanja wanavitambua viwili, hiki na kile pale. Ndio wanavyovitambua kwamba vina ubora, atupeleke wapi? Mkwakwani. JKT Meja Isamuhyo. Pale pale. Pale alipokufa bingwa Algeria pale chuma tatu, ndo pale pale tunapompeleka yeye. Huyu hatoki huyu. Hatoki.
Shukrani sana Kevin.
Nashukuru mwanangu.